Sabri Zamil Almendhry.
Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakwenda peke yake siku ya Kiyama. Na hapa ndio kukumbusha kuwa usijali watu, hakuna hata mtu mmoja. Wacha wale watu ambao ni maadui zako, babako mzazi na mamako hawatasimama na wewe siku hiyo. Wale watu ambao ni wakaribu na wewe zaidi, hakuna yeyote siku hiyo atasimama na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe peke yako. Sasa wewe uliyekuwa ukijipendekeza pendekeza kwa watu huku duniani ili wakuridhie wale watu kama asi Allah subhanahu wa ta'ala, au ukazungumza kulingana na matamanio ya watu wanavyotaka, jua tu kuwa hawatakusaidia. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawatakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hadhi dunia, hii dunia yote mnayoona ambao watu waipigania, wamsahau Mola wao kwa ajili yake. Ukikaa chini ukisema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ile ajira unaoipata mbele ya Allah haisawazishwi na hii dunia na vilivyomo ndani yake, kila kitu. Lakini kuna watu wapenda sana hii dunia kiasi cha kuwa hata ukimwambia maneno haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona wewe mjinga, ye mwerevu, aijua sana hii dunia hii. Manfaa sana. Jua ndugu yangu kuwa udhia wa watu wanaokuudhi wewe, haswa kukuudhi wewe kwa maneno mabaya, madhara yake hayaregei kwako, bali kwa yule mzungumzaji, yule anayekutukana, yule anayekuzungumza vibaya, yule yeye ndiye anayedhurika, si wewe. Isipokuwa ukiwa wewe utajishughulisha nafsi yako na yale aliyoyasema.
Wallahi kuna watu wapata shida katika huu ulimwengu sababu hajui ni mzazi wake hayuko radhi na yeye, amesahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridhallahi fi ridha alwalidaini, radhi za Allah ziko katika kuridhia wazazi wako. Wazazi wako wako radhi na wewe.
Usivunjike moyo kwa yale unaoyaona, ni mitihani hii Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka, na huenda ikawa ni sababu ya kunyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Ni masiku ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala huyapenduza kwa watu, huyasarifu anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala.
Mtume wetu akatufundisha kwa unapopatwa na dhiki na mambo yanayokusunga katika moyo wako, basi kuna adhkar, shikamana nazo. Katika yale alikuwa akisema la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil.
عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم، الله يرزقها وإياكم وهو السميع.